Mujibu wa katiba yetu. Kubwa kuliko zote, uhaini. Nilisema penalty is to suffer death by hanging. Ni kubwa kuliko zote. Kwa hiyo sio kesi ya kuletewa mchezo na mawakili wa serikali. Tumeambiwa kwamba Maria Ria versus Matundura kwamba tunatakiwa kupigania haki within the rules. And I agree entirely with that principle, Mheshimiwa. What are the rules? What are those rules kwenye shauri hili? Rule namba moja ambayo nimeisema na hawajaijibu ni kwamba ukishasema mwendesha mashtaka kwamba upelelezi umekamilika, faili imepelekwa kwa DPP, limesomwa, amepata legal opinion, kinachofuata, rule inayofuata, you send information to the High Court. You don't come to the court asking for another adjournment. You send information to the High Court. Ndio rules zinavyosema. Kwa badala ya kutuletea maneno, walitakiwa tuambie file limeshakwenda High Court. Ndio sheria inavyosema. Na amesema mimi sio layman, ni kweli. Sio layman. Najua kwamba sheria inasema once ukishasema mko tayari ni High Court. Sio kurudi hapa kuja kuleta stories. Narudia kusema Mheshimiwa, I'm sick and tired of these interminable adjournments. I'm in prison. Wao wana luxury ya kuomba ahirisho na ahirisho na ahirisho. Hawako gerezani. Mimi niko gerezani. Niko kwenye death row. Nakaa na wafungwa waliohukumiwa kunyongwa. We are not playing games. Kwa hiyo rule, peleka High Court. Halafu kama unataka kuficha mashahidi, nenda High Court. Faili liwe limekwenda. Hii mahakama isiendelee kukaa na faili ambalo ushahidi umeshakamilika, limepelekwa kwa DPP, amelisoma. It cannot continue like this. And this brings me to Yahaya Upanga. Kwa sababu wakili mkuu wa serikali anasema Yahaya Upanga is distinguishable. What is the principle in Yahaya Upanga? Kanuni kuu, what is the holding in Yahaya Upanga? Ni kwamba mahakama inaweza kukataa kwa joho hata kama hakuna kifungu, inaweza kuinvoke its inherent powers to, after refusing an adjournment, inatumia inherent powers to dismiss and acquit. That is the principle. Facts may not be the same. Hakuna facts za kesi moja mbili zinazofanana kwa kila kitu. But the principle, what is the holding? Kama mahakama ikikataa kuahirisha, inafuta kesi.
Na hiyo hajaijibu. Hajaijibu kabisa kwa sababu haijibiki. Na ndicho nilichosema, Mheshimiwa, do not accept another adjournment. And if you agree with me, which I ask you to, move on to dismiss and acquit. The principle in Yahaya Upanga is absolutely clear. Mheshimiwa, kuna hoja imeletwa ya ajabu kabisa hapa. Ya ajabu kabisa. And I have to wonder. Wakili mkuu wa serikali amesema kwamba ninaposema wapeleke shauri, wapeleke faili mahakama kuu, alafu kama wanataka kuficha mashahidi as they so love, then wa apply baada ya kuwa wamepeleka faili, baada ya kuwa tumeachana hapa. Anasema wakifanya hivyo, that will be an afterthought. Haitakiwi, maneno yake hayo. Kupeleka hili faili mahakama kuu halafu ukaomba kuficha mashahidi is an afterthought, haitakiwi. Sasa mheshimiwa, section 194, their beloved section 194, notwithstanding any other written law, before filing a charge or information, or at any stage of the proceedings under this act. Kwa information inayopelekwa baada ya faili na information kuwa imepelekwa High Court cannot be an afterthought because it is provided for by 194 subsection 1. It is not an afterthought. Kama ingekuwa an afterthought, I assume bunge lililopitisha hiki kifungu wangejua. The fact kwamba imewekwa kwenye sheria haiwezi kawa afterthought. Wanachokifanya hiki cha kurudi hapa badala, nimesema insistently, nataka kesi twendeni High Court, pelekeni taarifa. I have been insisting on this, but hawataki, wanataka tuendelee hapa, adjournment, adjournment, adjournment. I'm the one who wants us to go to the High Court. Nataka nikaone huyu anayesema mimi ni mhaini ni nani. Sasa kwa hiyo, kwa sababu sheria inawataka wapeleke huko, let's do what the rules say. Peleka information High Court and then ukaombe kuficha mashahidi huko kama sheria inavyosema, at any stage of the proceedings after filing the charge or information. Sio turudi hapa tena. Mheshimiwa,
Subiri.
section 260.
Subiri kidogo.
Okay.
Yes, endelea.
Mheshimiwa, section 265 ambayo amesema wao ndio wameitumia, amesema tusiende kwenye 262(6) kama nimemwelewa sawa sawa. Mheshimiwa, 265 ni ya kuombea adjournment.
Yes.
Ya kuombea adjournment. Mimi nimesema Mheshimiwa, kwa vile 265 inakupa mamlaka ya kukataa, nimekuomba ukatae na nikakupa sababu ya kukataa adjournment. Na hiyo sababu nimesema iko 262(6). Walitakiwa wa comply na 262(6), sio waje kuomba adjournment. Kwa nilipotaja 262(6) nilikuwa naitumia kuonyesha kwamba hakuna reasonable cause, kwa sababu unatakiwa kuadjourn if there is a reasonable cause. Hakuna reasonable cause. Hawa watu hawajatii sheria, wamekiuka sheria, walitakiwa waende wapeleke hili shauri huko Mahakama Kuu, and then ndio tuendelee, wakaombe huko wanayotaka kuyaomba, sio waje hapa mahakamani tena kuja kuomba ahirisho lingine. Kwa hiyo Mheshimiwa, my reference to 262(6 was only for that. It was intended to show that they are not in compliance with the law. Hawajatii sheria, hakuna reasonable cause, hakuna sababu ya msingi ya kuwakubalia, sio sababu nyingine. Mheshimiwa, two final points. Moja ni inayohusu kesi iliyoko Mahakama ya Afrika Mashariki. Nimesema Mheshimiwa, nimerefer hiyo kesi kama nilivyo refer mambo mengine kuonyesha kwamba kuna exceptional circumstances